Na masaa machache because of course game ya Uganda na Senegal itakuwa inatangazwa hapa live Radio Jambo. Kumbuka is a home of football. Utakuwa na Toldo na Diblo Kaberi akikuletea mechi ya CHAN live hapa ndani ya kituo nambari 1 ya kuongea na kusikika. But before then nataka of course pia tutakuwa napitia mambo ya Harambee Stars. Mnasema mlienda game.
We noma. Lakini hata hivyo mazee, we are proud of the boy. Salute. Harambee Stars.
Salutations.
Salute Harambee Stars.
Big achievement mazee.
Mazee, mazee.
The first time kwa tournament mnasukuma hadi quarters. Kizee. Ah, ile ilikuwa ni noma. Na hiyo si achievement. Kiza. Harambee wamechapa two time champions Morocco. Wamechapa two time champions DR Congo.
Two times champion DRC.
Wakadraw na Angola. Unacheki? Alafu nini mnatuambia? What are you telling us? Yaani Morocco.
So
Unajua Morocco ni namba ngapi FIFA rankings?
Wako mbele.
Number 12.
Wachana hata rankings. Morocco wanaenda kuchukua hii kitu tena. Na timu ingewastopisha ndio Harambee Stars. Na tuko proud sana na hiyo timu yetu because no one gave them that chance. Hata unaona vile game iliisha, fans walitoka ndio crestfallen, but they were proud of their players, our players. Personally, na feel kidogo dejected because past beating Morocco na beating DRC nilianza kuona ni kama tunaweza chukua hii kikombe. But hii ni football, susema ball udunda.
Ni learning experience, learning curve. Kuna vitu mingi sana tutakuwa tumejifunza. Bado tuko na big stage AFCON. So whatever tume observe kwa hii CHAN 2024, tunafaa, kulikuwa na zile hitches tuli experience. For example, crowd, fan trouble, unaona, Ticketing, hizo ni vitu tunafaa kurekebisha before AFCON.
Ticketing.
Lakini mimi I'm proud of the boys, akina Bayo, watu sijui ati Mbadi azi, eh? Mi nakuambia, let us be realistic. Harambee Stars wamefikisha Kenya mahali hakuna mtu alikuwa na dream tutafika. Tukichapa Gabon, that was our happiest moment. Right now we've beaten Morocco, we've beaten DR Congo. Nini mnatuambia? What are you telling us?
Nakumbuka first time in 38 years Kenya imequalify past the group stage in a major competition, yeah?
A major competition. So.